Nisaidie. Wewe jitahidi nirudishie Juli wangu, basi na wewe utarudi. Nakwambia.
Hey, Mr. Brown, Mr. Brown. No, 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 Mr. Brown. Hey, Mr. Brown. Oya.
Dr. Lucas.
Wewe, unajua nitakuitia polisi sasa hivi. Na sitojua nakujua kiasi gani. Sitojali hicho kitu.
Recho anafanya nini hapa bro?
No, nisikilize.
Lucas, Recho wangu mimi anafanya nini hapa? Robert. Robert.
Mr. Brown, nitakuitia ulinzi sasa hivi kutoe nje na ukutane na polisi nje. Sitokufagili kitu kidogo.
Robert, sitaki mada. Robert, unakuua kwenye mikono yangu Robert.
Wewe kisha kuja nje. Kwa cha msingi leo tu mjijue kabisa wote. Ni kama nilikuwa nawachanganya leo ndio ujijue.
Hapana Jordan, nakuomba.
Kwa sababu gani? Kwa nini?
Naomba usimwambie chochote Joyce.
Kwa sababu gani? Yaani kwa faida gani nisimwambie? Yaani kitu sababu ni zipi mniambie?
Nakuomba tu usimwambie.
Sio unaniharibia mimi kwa Juli. Basi nataka na leo pia nawe nikuharibie kwa Joyce. Yaani wote mwe katika cheni moja mjijue kabisa wote mpo pamoja.
Usifanye hivyo. Kuomba.
Magoti yanasaidia nini hayo? Toka mwanzo unapiga piga magoti kakufundisha nani? Hebu inuka bwana.
Huwezi ukaacha geti wazi kwa sababu geti limekaa hivi inaonyesha wewe ni uko ndani. Unanisikia unajifanya unataka kunifungulia. Yaani haya ni mambo ya ajabu sana. Mwenye nyumba alolipa kodi, anayelipa bili ya maji, bili ya umeme anaachwa nje, mpangaji anaolipiwa jitu tu limekaa limejikalisha ndani. Eti linanisikiliza mimi ninavyoongea hapa, yeye amekaa tu. Utafungua mlango kwa sababu mimi ndo bosi wako, ndo madamu wako, ndo meneja wako, ndo kila kitu ninayekuweka mimi mjini. Ulikuwa na hivyo wanawake vyako vyote sijui vijuli, sijui vishenzi gani. Mbona havijakupangia lijumba kama hili? Ulikuwa na kile kichoo chako. Choo hapo hapo, sebule hapo hapo, chumba hapo hapo, korido hapo hapo, tunapishana na kina Pona watu wote. Nyumba haina hata privacy.
Haya, Recho, unatoka wapi saa hizi mwanangu? Hebu angalia ulivyojifunika hizo nguo. Unatoka wapi?
Mama, nilikuwa hapo kwa Marufunyo, nilikuwa najisikia vibaya nikaamua kwenda kupumzika kidogo.
Recho mwanangu, usiseme uongo. Wewe unatoka hospitalini kwa Robert. Wewe unaona hapa pana kikao, lakini ukaona ukimbilie huko. Hey, sasa ungejua alivyofanya Brown.
Amefanya nini Mama Brown?
Brown kaandika barua na ikiwezekana apeleke mahakamani kabisa kwamba yeye anayo haki ya kumzika mwanawe. Na anavyotaka, anataka ule mwili utokee nyumbani kwake mbele ya wewe na yeye. Yaani kama mume na mke vile mmekaa, mtoto anachukuliwa na kwenda kuzikwa.
Hilo mama halitowezekana. Halitowezekana kabisa. Yaani kama mimi ndo mama yake mzazi na Jacky. Na mimi ndo mtu wa kwanza kuona sura ya Jacky. Mimi ndo mtu wa kwanza kusikia sauti yake akiwa analia. Mama, hilo halitowezekani, mimi ndo mtu nitakayemzika Jacky.
Tupo.